Okay, thank you.
Haya, swali lingine.
Sawa. Mimi naitwa Tila, natokea Radio Times FM. Swali langu kwa Fahyma ni kwanza, Jayden ni mzima na anaendeleaje? Lakini la pili hapo hapo, baada ya hizi harakati zilizoendelea hapa kati, tunajua Rayvanny ali move on na tunajua yuko na Paula.
Sijajua jinsi ya kujibu.
Mimi natamani kujua malezi ya mtoto yapoje. Je, anapata kila kitu kama ilivyokuwa mwanzo ama imekuwaje sasa hivi?
Of course, hakuna anachokosa. Mtoto wangu ni mtoto wetu. I mean, hakuna anachokosa na anatuona wote wawili. Yeah, naweza nikalijibu hivyo. Siwezi kuingia ndani sana kwa sababu it's a family person.
Swali lingine? Nasema
Hivyo kwa tunarudia kwenye swali hilo la familia ambayo wewe tunaongelea wewe, mtoto pamoja na babake. Tunajua kwamba ulishapelekwa kijijini kwa kina Ray, kulikuwa na sijui na ubatizo, kitu kama hicho, ulishiriki misa na wengine watu wakawa wanasema Fahyma umebadilisha dini hivi na hivi, lakini ukaja ukapia ukasema umebadilisha dini, ilikuwa ni mambo ya mtoto. Lakini hii wiki tumesikia Rayvanny ameenda kwao na alishindwa kumpresent Paula kwao, na familia ilikuwa inakuulizia wewe na inakutaka wewe au mwambie Paula. Hivi wewe hii unaweza kufikiria kwamba ni kweli ama ni skendo kwenye mtandao?
Sijawahi kusikia kwa hayo maneno, ndio kwanza nayasikia kwako, namba moja. Namba mbili, sidhani kama kuna umuhimu wa kumzungumzia mtu katika press hii. Ukizingatia nimekuja kwa ajili ya kuzindua product ndio, na napenda maswali ndio ya familia yangu whatever, lakini niliona pia Rayvanny ameenda Mbeya, niliona na yule ni mzazi mwenzangu, siwezi kumdisrespect na mheshimu sana kwa sababu bila yeye nisingekuwa Fahyvanny. Yeye ndo amefanya niko hapa leo, wewe umenitambua kwa sababu yake yeye. Kwa I respect him na ninaheshimu pia maamuzi yake. Hivyo vitu vingine mimi siwezi nikajua, labda mungemtafuta mwenyewe mkamuuliza. Ya.
Pia kingine ni kwamba tunajua watu wakiwa kwenye mahusiano wakiachana wenyewe wana move on. Kama mwanamke utakuta labda sometimes anabadilisha jina lake la Instagram na vitu vingine. Lakini Fahyma hujawahi kubadilisha jina na ulisema hutokuja kubadilisha jina. Ni kwa nini? Kwa sababu unashindwa ku move on ama mnapeana muda kwamba haya mambo ya ujana yakiisha basi mtarudi kujenga familia yenu na kurudiana wewe na Rayvanny?
Iko verified.
Haina maana ya kubadilisha jina. Kwani ukibadilisha jina ndo nini? Hata ukigombana na mtu ukimblock, sijui ukidelete vitu vyake, unaonekana wewe ndio una matatizo. Lakini we are good parents, tuna mawasiliano mazuri na nisingependa sana kuzungumzia hivyo vitu, lakini si hilo kuhusiana na jina kwanza, the reason namba moja niko verified, siwezi kubadilisha, lakini pia sio necessary mimi kubadilisha jina kwa sababu haiwezi kuongeza kitu wala kupunguza kitu. Yes. Kwa sababu hata nikibadilisha haina maana yoyote. Yeah.
Mimi na swali lingine hapa. Wakati matatizo yako ya familia yametokea, kitu ambayo ilikuwa inatrend sana ni ile ambayo ulikuwa unaongea kijamii kwamba mwanaume wako au baba mtoto wako kwamba hatoweza kukuacha, na ukasema kwamba huyu ni mtoto wa kitanga, hana uwezo huo. Hebu pia ongelea kuhusu ile kauli ambayo ilikuwa ina trend sana, unaiongeleaje?
Mimi? Ni mimi huyo? Na kama kuna ushahidi hivi, mimi kweli? Sidhani.
Jamani, niruhusu swali moja la mwisho.
Sidhani, nafikiri sio mimi. Yeah.
Kwa Resti, kuna kipindi ilikuwa inasikika sana Resti kwamba ile nyumba ya Wasafi ni ya kwako, na hatukuwahi kusikia neno lolote kutoka kwako. Resti, hiki kitu naweza kuelezea kwamba hii ya Wasafi ni ile ni ya kwako, ni mali yako ya mtoto wako ama si kweli?
Pia.
Swali lingine.
Swali gumu. Anyway, kuna family issues kwenye ile nyumba ambazo ziko very complicated na ni ngumu kuziongelea kwenye vyombo vya habari. Yeah, kuna uhusika fulani kidogo lakini sio mmiliki wa ile nyumba. Kuna uhusika, yani kuna family issues ndani yake ambazo kama mama sipendi kuziongelea. Lakini sina umiliki wa ile nyumba.
Lakini una share pale.
Yani sina share, lakini kuna, si unajua unaweza
Kwamba
Yani
Kuuliza swali moja inatosha. Naomba basi pale tumalizie kwenye swali la mwisho, maana amenyoosha mkono muda mrefu kweli.
Naitwa Saleh Kasim kutoka Bona TV. Swali langu ni kwa Fahyma. Zilitrend voice note, unaongea na bodaboda akamchunguze Paula kwamba anaishi pale. Hebu ongea chochote kuhusiana na zile voice note.
Voice note.
Voice note za WhatsApp.
Kweli mimi eti jamani, naonekana kama mimi nimefanya hivyo hivyo vitu eh? Ah, hapana, kwa kweli sio zangu wala sio mimi ya labda sasa, ili kupata ukweli zaidi mkawaulize waliozitoa na wakazileta kwenye mitandao, nilizisikia but it's not me, siwezi kusema uongo, na kama watu wanahisi ni mimi waje na evidence yeah. Mtu atoke kuna evidence aje nayo, mseme huyu ni Fahyma. Kuhusu kuchafua, huwezi kumkataza mtu kukuchafua kwa sababu tayari ushaamua kuwa mtu maarufu, so kuchafuliwa ni kitu cha kawaida sana. Yeah.
Haya, waandishi na tuwakuta vizuri.
Mauza double product.
Fahyma, umetuambia you are the new brand ambassador wa Lavista Organic Products and umetuambia kuna products nyingi na kwa sababu unazifahamu, ni vyema kabla hatujaondoka utuonyeshe hizi hapa, utuonyeshe face cream, utuelezee kidogo inatumikaje, maana siku hizi kuna watu wanapaka mafuta hayo hayo mwilini, hayo hayo usoni.
Yes. Yeah. Okay. Yes, hawajui.
Kwa hiyo tuelezee kidogo ili watu warudi katika elimu cha namna ambavyo wanaweza kutumia Lavista Organic Products.
Yeah. Kwanza naanza hivi, ukichoka zako, umetoka zako kwenye mihangaiko yako, unatakiwa utumie sabuni ya kuogea ya Lavista Organic Products ambayo ni hii hapa jamani. Boksi yake ni hii hapa, ni bei rahisi sana, yaani mtu wa hali yoyote ile anaweza kununua. Hii ni sabuni, umeiona jamani? Alafu ukishamaliza sabuni, tuna face cream hii hapa, anatumia mtu yoyote, kumbuka, awe mwanaume awe mwanamke, unaweza kutumia hii product kwa sababu hii ni ya usoni tu, huruhusiwi kupaka kwenye mwilini. This is face body cream. Oh, not face body cream, it's face cream. Sorry guys. Alafu tuna hii hapa ni serum. Hii unachanganya kwenye body cream ya, lotion body cream yako ili kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo unaitaka wewe. Kuna mwingine labda ni brown anataka kuwa kama Fahyma. Kwa hiyo ukichanganya hii unapata ile rangi ambayo unaitaka wewe. Rangi ya chungwa, rangi ya ndizi wanaita yenyewe.
Uelezee kidogo kwamba hii haina madhara ya kuchubua kupata weusi.
Yes, okay, asante sana. Hii haina madhara ya kutoa sugu wala kupata wekundu kwenye mashavu wala kuchubua wala kupata mabaka mabaka yale. This is so classic guys. Yaani unatakiwa ukitumia hii utanikumbuka. Hii hapa hii ni body lotion. Hii hapa ni body lotion ambayo ni lotion. Ukishamaliza kufanya vitu vyako, ukishamaliza kupaka face cream unaweza ukapaka hii, lakini hii serum yetu unaweza ukachanganya humu kwa ajili ya kupata ile rangi fulani ambayo wewe unaikusudia. Alafu tuna scrub pia ambayo ni nzuri sana, inasaidia kuleta muonekano mzuri wa ngozi yako, hata kama una makunyanzi, una wherever, zinatoka kutoa weusi chini ya makwapa, weusi chini ya mapaja. Hii hapa ni scrub nzuri sana ya ambayo inafanya pia usoni kwako kama una pimples, ukiwa unatumia hii mara kwa mara unakuwa soft na unateleza, unakuwa na ngozi kama ya mtoto. So guys, Lavista product zao zimetimia na zimekamilika, na hii ndio seti yetu yote kama mnavyoiona. Karibuni sana ndugu kaka zangu, naomba mawifi zetu mwafanyie hivi vitu hapa. Yeah.
Fahyma, kuna mtu kanong'ona anauliza hiyo seti anaweza kuipata kwa bei ya shilingi ngapi?
Full package 45.
Full package ni 100,000 na shilingi 45.
Basi wameelewa, kama wanawapenda magirlfriends zao watawachukulia.
Yes, watawanunulia.
Lakini hata kimoja kimoja tunauza, sio lazima full package.
Ya kimoja kimoja, lakini mimi nashauri full package inakuwa ni nzuri zaidi kwa sababu unakuwa unapata muonekano ambao ni mzuri, yani hauchanganyi changanyi vitu. So full package is the best, lakini hata moja moja ukitaka it's fine. Yeah.
Yaani mimi naamini mwanamke Anaweza kakosa hela ya mboga, sio hela ya vipodozi, sio hela ya mafuta.
lakini Kweli kabisa.
Haiwezi kuacha kupendeza.
Yes.
Haya jamani,